Kwa majina naitwa Mwalimu Anthony Mtweve, ni afisa elimu mkoa wa Geita. Mtihani wa kidato cha nne unaanza rasmi tarehe 15 mwezi wa 11 2011 2021, lakini utakamilika kwa yale masomo ya mwisho tunategemea kukamilisha tarehe 2 mwezi wa 12 2021. Kulingana na takwimu tulizonazo, mkoa wetu una jumla ya shule 114. Kati ya shule hizo shule 101 ni za serikali na shule 13 ni za binafsi. Hizi shule za binafsi pamoja na hizi shule za serikali, hizi zote zitakuwa na wanafunzi watahiniwa kwa kidato cha nne. Kati ya watahiniwa hawa tunao watahiniwa pia wa kujitegemea waliojisajili kama private candidates kwa baadhi ya vituo, lakini tuna watahiniwa pia watakaofanya mtihani wa maarifa qualifying test, kwa maana ya wale wanafunzi ambao wana ngazi ya usomaji wa kufikia kidato cha pili watafanya qualifying test au mtihani wa majaribio wa kujipima. Wakifaulu basi wataendelea na masomo ili waje kufanya mtihani wa kidato cha nne kama private candidates au watahiniwa wa kujitegemea. Mkoa wetu una jumla ya wanafunzi watakaofanya mtihani, waliosajiliwa kufanya mtihani ni wanafunzi 16,294. Kati ya wanafunzi hawa wanafunzi 7,663 ni wasichana, ni wavulana na wasichana wako 8,631. Wavulana wako 7,663 na wasichana wako 8,631. Katika kipindi hiki ambacho watoto hao wanaendea mitihani, hao watoto wameandaliwa vya kutosha na walimu. Kwa hiyo tuna uhakika mkubwa kwamba watoto hao watafaulu kwa kiwango kizuri tu. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi katika kipindi hiki, basi wawape utulivu mkubwa hawa watoto ili waweze kupata muda wa kurejea yale ambayo wameshafundishwa kwa miaka 4 na hatimaye wafanye vizuri mitihani yao. Umakini wa kazi hii, basi walimu wote waliochaguliwa wamechaguliwa kwa sifa zile ambazo wanaweza kusimamia bila kufanya uharibifu wote wa kuharibu zoezi zima la usimamizi wa mitihani. Hivyo walimu wote tunavyosema mpaka sasa hivi wale watakaosimamia wamepewa semina za maelekezo, lakini pia wameweza kuapishwa. Wameapa kwamba watafanya kazi ile kwa uadilifu na kwa uaminifu mkubwa.
Kwa majina yangu naitwa Beatrice Paul Bongeja, ni mwanafunzi wa kidato cha nne shule ya sekondari ya wasichana ya Nyankumbu Girls. Nimejiandaa vizuri kwa kuendelea kushirikiana na wenzangu kupitia majadiliano mbalimbali, kusaidizana pale ambapo nimeshindwa, kuwatembelea walimu ili kwa ajili ya kunisaidia niweze kufanya vizuri katika mitihani yangu.
Kwa majina naitwa Mary Nkuba Samson, ninasoma kidato cha nne katika shule ya sekondari Nyankumbu Girls. Naona sijapakava vizuri, lakini pia na kufanya discussion na wanafunzi wenzangu imeonekana kwamba sijapakava vizuri. Masomo ambayo nimejiandaa kwa 100% ni masomo ya sayansi, lakini pia masomo yote kwa ujumla. Kwangu mimi wazazi watarajie matokeo mazuri ya Division 1.